Mzee, bora hata tulivyokutana hapa, maana tabia za hao wanawake zako mimi zimenichosha. Usiku tumelala, mara unasikia kelele, mara oh, mwanaume wangu sio kitu gani, mara usikie kikombe, mara usikie sufuria. Kiukweli mzee, mimi mwenyewe binafsi nimechoshwa na tabia za wanawake zako. Kwanza wewe una kitu gani haswa mpaka wanawake wakulilie? Una nini wewe? Mimi mbona hata sikuoni kama una maajabu. Sasa nisikilize mzee, ni bora ukatafuta chumba kingine ukawapangishia hao wengine, huyo mwingine ndo kakaa naye pale. Kwa hizi kelele, mimi pale nitaama. Yaani mimi binafsi nimeona tu nikwambie, nisiwe mnafiki. Maana hao wengine wamekaa kimya, mimi la kwangu lilikuwa hapa linanikereketa. Ndio maana nimekwambia, yangu ni hayo tu, ongea na hao wanawake zako.
Sawa, nimekusikiliza mwanzo mwisho. Mimi nakuahidi nitalifanyia kazi. Niache nikatulie. Yameniingia.
Sawa, nafanya kazi kweli kweli, maana mimi mwenzio hapa nina usingizi wa siku hizi siku tatu sijalala.
Kwa heri.
Mtu mzima ovyo kuoa tu kuhudumia.
Ulinidanganya kile kidogo changu mimi nikapambana na madhaifu yangu wewe.
Mke wangu, jana ulikuwa wapi? Afu umechelewa kurudi.
Mume wangu, naomba unisamehe. Jana nienda kwenye vikoba afu kijumbe alituchelewesha kutoka.
Afu lingine mke wangu, mbona jana hukunisumbua? Umelala kama gogo. Eh? Kila nikilala na kuangalia umelala. Kila nikiamka umelala. Wewe ndio kadaka unanisumbua mimi. Siona kunisumbua. Wewe ndio unanisumbuaga. Mume wangu namcha nataka nakupa. Lakini jana sijakuona umelala kama mzigo. Kitu gani mke wangu?
Hamna, jana nilichoka sana. Kwa naomba unisamehe mume wangu.
Leo uko vizuri?
Leo niko sawa. Nina nguvu kabisa, kwa hiyo usijali kuhusu hilo. Kila kitu kitaenda sawa.
Utanipa kabisa.
Eh.
Mke wangu nakupendea hapo.
Nakupenda pia.
Sio mke wangu mdogo, akilala kama gogo, akilala kajitupa, anachoka.
Sawa, wewe usijali, hamna shida, limeisha hilo.
Limeisha. Ah? Juma yupo ndani?
Hapa sijajua katoka.
Ametoka. Ndio mke wangu anakuonea wivu. Ukiondoka mimi inaniuma, nakupenda.
Una wivu?
Lazima mkeo una wivu. Kama una wivu mpende mkeo. I love you.
I love you more.
Asante.
Wewe ilikuwa kama utani yani, mina wana tumechiri masikani sindwa kapita mdada jamani.
Wewe nawe vipi tena?
Mimi nikipenda wanapenda kweli, wanapenda, wanapenda kweli.
Usichoelewa nini? Yaani unapoona nguo unauliza vipi au unatakiwa uulize kwamba zinahitajika saa ngapi? Anyway, nachotaka kukuambia Happy ni kwamba mimi sina nguo ya kuvaa. Hizo nguo hapo unavyoziona zina wiki humo ndani mpaka zinatoa harufu. Kwa hiyo cha msingi kinachohitajika ziwe safi. Yaani kabla ya mambo yako yote, kabla hata hujaanza kupika, hizo nguo inabidi zisafishwe.
Kwa humo ndani nimeolewa na wanaume wawili. Yaani Juma, nimfulie babako, nikufulie na wewe.
Yaani wewe unachoshindwa nini?
Hivi unanichukuliaje? Kwa kuwa tumefanya kile kitendo basi ndo unanipa majukumu kama vile mimi mke wako. Kitu kingine. Uliniambia una kifua, kifua chenyewe ndo hichi. Eh? Yaani unataka ufanye jambo pale babako aelewe au ajue kitu kinachoendelea humu ndani.
Unajua wewe unamficha baba yangu mambo mengi sana. Na hili ambalo unalolifanya ni kama unamkosea tu. Kwani akijua kwa yeye atafanya nini? Aliyakuwa yeye ndiye kakuoa, mimi nikiwa tayari nishakuwa na wewe. Yaani yeye hapa kaingilia mtumbu wa vibwengo. Kwa hiyo acha umdodee. Sikiza, tusibishane sana kuhusu yule mzee. Mimi nachokiomba hizo nguo ziwe safi. Kwa sababu unavyosema sio hatujakuwa wawili. Ina maana kitendo ulichonifanyia mimi nimekuoa, mbona umenipa mwili wako? Mimi nachokiona tusizungushane tukakumbushana yaliyotokea jana. Naomba hizo nguo ziwe safi.
Mimi sipendi bwana. Na iwe mara yako ya mwanzo na mwisho. Na kufulia leo tu, siku nyingine usirudie. Kalete sabuni.
Epi unaringa lakini unanipenda.
Wewe nitaacha kukufulia, unanijua. Mtoto msumbufu kama nini, mimi sipendi.
Hivi unaweza ukaniambia jana jioni yule mwanamke aliokuwa anaingia ndani kwako ni nani?
Stella, tatizo lako una wivu sana. Unajua Stella, mimi nakupenda sana wewe. Na unavyoniambia jana kuna mtu ameingia nyumbani kwangu. Hakuna mtu yote aliyoingia. Ah, wanakuwa wewe ulimuona Juma. Maana jana nilikuwepo na Juma nyumbani.
Oh. Hivi unaniona mimi kama mtoto mdogo sina akili, si ndio? Yaani sijui ni kitu gani nakiongea. Unaniambia hakuna mwanamke uliomuingiza jana na kati nimekushuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu naingiza mwanamke. Kimoja. Hivi kweli unionei hata haya wewe mwanaume? Kwenye kitanda ambacho mimi na wewe tunalala, tunafanya kila ambacho kinatakiwa kufanyika. Eh? Chumba chako hiko hiko unaingiza na mwanamke mwingine. Ina maana kumbe uniheshimu kiasi hicho.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia, hebu naomba usiwe mgumu, kuwa mwepesi, naomba unielewe, mimi nakupenda. Yaani kama vipi, yaani mimi niko tayari hata kukuoa. Naomba nielewe kwa hilo ndugu yangu.
Sawa, mimi nimekubali, lakini mimi najua una mwanamke. Wewe hapo ulipo ni mume wa mtu. Kama unataka kunioa mimi, ongea na mke wako vizuri, mwambie mke wangu nataka kuongeza mke wa pili. Mke wako akishakupa tu ruksa, na mimi nitakubali kuolewa na wewe. Tena mimi bado ni msichana mdogo mbichi, sio niingie kwenye ndoa tena zianze heka heka. Mimi sitaki. Nimekubali, lakini ongea kwanza na mke wako, akisharidhia ndo tutaoana.
Umekubali kweli?
Stella, kila siku nakwambia acha wivu. Mimi nakupenda sana wewe. Na hakuna mwanamke mwingine naompenda zaidi yako. Unajua Stella, mimi kukupenda kwangu kama napata shida sana kwako. Ukifikiria nimekumisi sana, na mimi nilikuwa najua kuwa unanipigia simu tuonane kwa mazuri, lakini unanipigia simu unanifokea tuonane tuonane, kumbe ndio ulikuwa unakuja kuniambia hili.
Haki ya Mungu alosema ogopa wanaume akukosea. Aisee, kweli mwanaume ni kiumbe cha ajabu jamani. We baba wewe, kwa macho yangu mimi nakushuhudia alafu unakana. Kimoja, naomba unisikilize kwa makini. Mimi nilikuwa nimeamua kukusurprise wewe, lakini wewe ndo ukaamua kunisurprise mimi. Sasa subiri, nitakufurahisha.
Stella, hebu nisikilize kitu kimoja. Kama ulikuwa umepanga kuni surprise, basi ndo surprise yenyewe. Ah, maneno yako yanaonyesha Zansha alikuwa una kitu moyoni mwako, ndio hiki umekileta hapa. Stella, mbona unabadilika ghafla? Shida ni nini? Au kwa sababu nakupenda sana na unajua madhaifu yangu? Nikuombe kitu kimoja Stella, haya mengine yanaongeleka. Mimi naomba baadaye tukae chini tuongee.
Ah, unataka mimi na wewe tuongee vizuri? Mimi na wewe hatuwezi tukaongea vizuri tena wala tukaelewana. Nitakufurahisha.
Sasa sikiliza, naomba nikutoe hofu. Mke wangu hawezi kuwa na neno lolote. Yaani hawezi kabisa hata kunyenyua pua yake kwanza, sio kufanya fanya nini yani. Kwa sababu mimi ndio ninayemlisha, mimi natafuta pesa, aya sijui akisema sijui kijora kimeisha nanunua mimi. Umenielewa? Kwa hiyo mke wangu hawezi kuwa na neno lolote. Sawa, hilo limeisha. Kwa hiyo kwa sababu umeshakubali, nimefurahi sana.
Mimi pia nimefurahi kusikia unataka kuolewa. Si unajua sasa hivi wawili wawili dili cha peke yako kaburi.
Kwa hiyo jiandae tu, tufunge ndoa ya kidini au tuchukuane mazima, hivyo hivyo kama
Ukipata mimi ya kuchukuana sitaki. Nataka wewe mtaa ajue mimi naolewa. Alafu kitu kingine, si unajua mimi bado mtoto mdogo, binti mbichi umenipata. Kwa hiyo siwezi zile heka za kwenye ndoa ukiwenza mara kurogana, si umeamka umevimba hiki. Mimi siwezi.
basi hilo limeisha. Sawa. Kwa hiyo tunafanyaje?
Sawa, wewe nenda kuongea na mke wako, afu mimi nitaenda kuwajulisha nyumbani.
Limeisha hilo, baadaye mpenzi wangu. Sawa.
Haya, mume wangu mtarajiwa.
Mapenzi ugonjwa unaogua usone wajinga, na tena mapenzi yanakuwa kama ukipenda. Nyumbani alikanyaga kwa baba na mama.
Mke wangu samani, nimekuita kwenye hiki kikao, kuna jambo nyeti sana nahitaji tuzungumze, ama nahitaji kukuelekeza.
Jambo gani baby?
Kiukweli nimekaa chini, nimefikiria, naona kabisa mke wangu sasa hivi unalemewa, yaani umekuwa tofauti na mwanzo. Yaani unalemewa kabisa kiasi kwamba naona zile nguvu za mwanzo tangu tunaoana mpaka sasa hivi zimeshuka, zimepungua.
Nguvu gani yani? Kwani majukumu gani ambayo mimi yananishinda kwako?
Hasa tukiwa chumbani naona kabisa umebadilika. Yaani nguvu sasa hivi huna. Yaani vile vitendo vyote ambavyo ulikuwa unanifanyia sasa hivi havipo. Sijui kutokana na umri. Lakini nikaona isiwe shida, kwani mke wangu upate shida wakati mimi nipo waziri wa mambo ya ndani? Nikakaa chini nikawaza, nikasema huyu mwanamke bora nimuongezee mke wa pili. Tena nioe kamke kadogo dogo.
Nini?
Muwe wawili angalau awe anakusaidia saidia mambo yanayokuchosha zaidi, awe anakusaidia.
Yaani mimi mke wa pili wa nini? Kitu gani ambacho mimi umeona kwako mimi ambacho mimi kinanishinda mpaka unitafutie mke wa pili? Yaani tumekaa wote kuanzia usichana wangu mpaka hapa nilipo, umenitumia sasa hivi eti mke wa pili. Mke wa pili wa nini?
Mbona kama mnataka kunipandishia sauti? Hivi unajua unayemkoromea ni nani? Mimi ndio mwanaume humu ndani. Yaani kiufupi mimi ndio waziri wa mambo ya ndani hapa. Utake naoa, usitake naoa. Si umenielewa? Yaani utake usitake naoa. Lingu kamanya une yone mwakioma.
He? Hivi nyie wewe, hebu usinichanganye wewe.